Okay, tunasonga mbele na episode ya 15 ya Mashine Safi wanaita Your Majesty. Basi mfalme anaingia kwenye uwanja wa mashindano. Wapishi wote pande zote mbili wameshajiandaa kwa ajili ya kuanza kupika. Lakini kabla ya mashindano, kwanza wanapeana heshima viongozi wawili hawa. Na baada ya kupeana heshima wanakaa chini, na hapo ndio katibu mkuu anapewa ruhusa ya kutangaza mashindano ya leo. Wanaanzia wapi? Anasema mabibi na mabwana, viongozi wote, mashindano yanaenda kuanza rasmi. Na leo pishi la kwanza au shindano la kwanza itakuwa ni hili hapa. Na kama tulivyoona mwanzo, shindano la kwanza ni kupika chakula cha nyama ambacho hakijawahi kupikwa kabla. Wanatangaziwa maelekezo yote, na kama kuna mtu mwenye pingamizi lolote au kuna shida yoyote ni wakati wake wa kusema. Lakini hakuna mtu anayesema chochote. Kwa hiyo mfalme anasimama, anatoa ruhusa, mnaweza mkaanza. Haya bana, hiyo ni ruhusa kutoka kwa mfalme, wanaipokea na vijiti vinawashwa, vijiti vya muda. Kama tulivyoona mwanzo, wanahesabu muda kwa vijiti, au sio bana? Haya, tunamwona Feksu na Yeoni. Ni muda wa maelekezo. Ni muda wa kuandaa pishi letu la kwanza ambalo ni nyama ya mbavu yenye pilipili. Tunaandaa kuku wa kukatakata. Sawa. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Kwanza wananawa mikono. Unapoanza kupika nitakiwa unawe mikono bana, sio unapika pika tu. Lakini binti mkono wake haupo sawa, kama unakumbuka aliuangukia. Na hii inampa mfalme wasiwasi kidogo. Ngoja tuone. Geum, ndio. Sasa Wachina huku wanaanza kazi, mbwembwe nyingi sana yani. Kisu kinazungushwa hicho. Kila mtu anabaki anashangaa, jamaa vipi? Kwani tunapigana bwana, tunapika tu chakula. Wanawekewa kuku mezani. Huku binti anaandaa nyama ya mbavu. Lakini mwenyewe akiwaangalia hivi, hawa jamaa wanatishia watu, yani kuku anavokatwa mpaka binti anajiuliza, vipi tena? Nashindana na watu wawili au? Mbona kila mtu anapika kivyake? Inawezekana ndio plani yao. Binti akaona okay, sawa. Kila mmoja ashinde mechi zake, au sio bana? Kwa hiyo na yeye anaingia kazini. Ngoja tuone, tumesubiria kwa muda mrefu sana haya mashindano, au sio bana? Karibia siku 10 yani, wanatuambia tu yanakuja yanakuja. Sasa leo yamefika. Na hapa swali kubwa ni je, ni upande gani utakaochukua raundi ya kwanza, China au Joseon? Maana kama tulivyoona tokea mwanzo, kila upande uko vizuri. Tuache uongo, tuache unafiki. Wakina Jinmu nao wamesimama, wako vizuri sana yani. Sasa Feix wanaitwa aanze kupika. Na binti kuona hivi anashangaa, ndo anagundua kwamba mpishi wa raundi ya kwanza ni Feksu. Hao wengine walikuwa wanamsaidia kuandaa viungo tu, lakini mpishi wa raundi hii ni Feksu. Anaanza kumwangalia anavyopika, labda anaweza akagundua anapika chakula gani, maana si unajua ametoka miaka mbele, kwa hiyo anavifahamu vyakula hata vile ambavyo havijagunduliwa bado. Lakini mwisho akaona hapa anapoteza muda, ngoja tu akomae na pishi lake mwenyewe. Wakati huo Jinmu naye anaangalia Yeoni anapika chakula gani. Sasa anashangaa, anataka kuchemsha mbavu, mbona hiyo supu inafahamika na kila mtu? Au hana uwezo kama nilivyodhania? Nitaanza kupika baada ya nyama kulainika. Itachukua muda gani? Nusu saa. Sawa. Haya bana, wanaandaa pia karanga. Yani kama una njaa, hebu kaa mbali kidogo na hii episode, maana kuna minyamanyama ya kutosha. Mpishi Maeng tayari nishamaliza. Kikaangio pia kipo tayari. Vizuri. Nipatieni pilipili. Mpishi Simu, pilipili iko wapi? Yeoni anashangaa mbona anajiumauma tena. Mpishi Mini alienda kuchukua pilipili. Wanabaki wanashangaa mbona kachelewa kurudi wakati sio mbali. Lakini muda sio mrefu huyu hapa anarudi. Jamani, nina habari mbaya. Mbona umerudi mikono mitupu? Pilipili yote imepotea. Nini? Unamaanisha nini? Lakini mbona tuliweka sehemu salama? Itakuwa imeenda wapi? Umeangalia vizuri kweli? Ndio, nimeangalia kila kona. Chachano na pilipili vyote havipo. Nini tena hiki na mashindano ndo kwanza anaanza? Kwani mara ya mwisho mmekagua saa ngapi? Mara ya mwisho ilikuwa jana usiku. Sasa hili tatizo hili, binti anafanyeje hapa? Anasolve vipi shida? Mpishi Mini, una uhakika? Ndio, hatuna muda kubishana. Kama pilipili hamna, inabidi tubadilishe pishi. Tunawezaje kubadilisha pishi na muda umeshaenda hivi? Au tuchemshe nyama kwenye mchuzi wa soya? Sasa hilo halitakuwa pishi jipya duniani na wewe. Haya, akili kumkichwa. Wanafanyeje hapa? Inaonekana pilipili yao imeibiwa, sijui nani kachukua, lakini haipo. Sasa binti inabidi aumize kichwa, apike chakula gani ambacho kwenye miaka hii bado hakipo, chakula ambacho bado hakijagunduliwa. Na baada ya kufikiria kwa muda, anapata idea, anasema ya hiki kinafaa. Haya jamani, sikilizeni kwa makini. Jikoni kuna waini ya mchele, si ndio? Ndio. Niende nikaichukue? Ndio, fanya haraka. Haya, binti ameamua kupika chakula kipya, chakula tofauti. Kwa hiyo anaanza kuwaza upya kwamba nini kingine kinahitajika hapa. Mpishi Bongsiki, kalete mafuta ya nguruwe alafu yapake kwenye kikaangio, sawa? Hamna shida. Anaanza tena kuwaza nini kingine, badala ya vitunguu na karoti Atumie nini ili kupata ladha anayoitaka? Mpishi Maeng, andaa uyoga, figiri na maboga. Sawa. Geumu, wewe shughulika na nyama. Sawa, hamna shida. Mfalme ana wasiwasi kweli kweli, mgeni yeye ana enjoy tu. Mechi imeshakuwa ngumu upande wa Joseon, maana hapa ni sawa tu na wameanza upya. Sasa je, wataweza kumaliza kwa wakati kweli? Hey, ngoja tuone miujiza ya binti Yeoni. Haya, Geumu yuko bize na nyama huku, leo ni mapishi tu. Geumu, nipatie maji. Macho ya mfalme yote kwa binti. Anamwamini sana, lakini hii ishakuwa kazi ngumu hii. Huku Wachina wanapiga kazi haraka haraka. Hawa jamani mafundi. Huyu yuko bize anakatakata viungo, wakati huo Jinmu anaandaa karanga. Huku Yeoni naye hayupo mbali. Anaanza kukaanga nyama isee. Vitu safi hivi. Yaani kama nilivyosema, kama una njaa, hebu kaa kidogo pembeni, maana hii episode hii da, watu wanakaangiza vitu vitamu. Hey, sio poa. Sasa muda huo waini nayo ndio inafika. Na hii inawashangaza watu wengi sana kwamba waini tena vipi? Mapishi gani haya waini inakuwa nyingi kiasi hichi? Binti anainusa, anasema ya iko safi. Na kisha anaimiminia kwenye chungu. Sasa hii mapishi haya bana. Hata mimi mwenyewe ningeshangaa. Ina maana nataka kuichemsha nyama kwa kutumia waini au? Watu wanaanza kunong'ona kwamba huyu mpishi vipi tena? Mwagia yote hiyo. Yote? Yote. Haya bana, ni maagizo ya mkuu, lazima wafuate. Jinmu mwenyewe anapoona anashangaa. Hii harufu. Na uhakika hii ni harufu ya waini. Waini inayotengenezwa kwa mchanganyo wa dhabibu na mchele. Sasa yeye anayetumia kuchemsha nyama ndio chakula gani hiki? Kiukweli ni ajabu. Nilidhani anaweka waini kidogo kuondoa harufu, lakini nashangaa amejaza waini yote kwenye nyama. Wanaonekana wana wasiwasi, sijui ni chakula gani, lakini na uhakika dunia haijawahi kukiona. Haijalishi watafanya nini, hawawezi kushinda. Sisi ndiyo tutakaoshinda kwa sababu tunacho hichi kiungo. Haya bana, sijui ni kitu gani, lakini tutafahamu tu itachukua muda gani kuchemka. Na kabla ya kujibu, kengele ya kwanza inalia, lisali moja au nusu saa. Ngoja nichochee moto. Uchochee moto? Amna. Hii ni kazi yangu mimi, niache mimi mwenyewe nitaifanya, haina shida. Sasa wao wanacheka, lakini mfalme kule anawaza, mpishi Yeoni, unapika chakula gani hiki? Anachemsha nyama kwa kutumia waini kama maji. Uwezo wake unaonekana ni mdogo ukilinganisha na wapishi wa China. Sidhani kama anaweza kawashinda wapishi wa China kwa ninachokiona hapa. Sasa watu wameanza kuwa na wasiwasi na uwezo wa binti, na mgeni anapewa hizi taarifa. Naona mpaka viongozi wa Joseon wameanza kuwa na wasiwasi na mpishi wako, maana chakula anachopika kinuki kabisa. Ni wazi hawezi kushindana na wapishi bora wa China. Lakini thamani ya kweli ya chakula haipo kwenye namna kinavyonukia, bali inapatikana kwenye ladha yake. Kwa hiyo ni vyema tusubiri ili tuweze kuona ukweli halisi. Wapishi wangu mimi na waamini wana uwezo mkubwa kuliko wapishi wote ndani ya Joseon. Sawa, tutaona. Hebu angalia uwezo wa wapishi wa China wanavyozungusha visu wale, jamani noma. Jitahidini kuwa na subira. Mnajuaje kama nyama iliyochemshwa na waini haitakuwa na ladha tamu ambayo hamjawahi kuiona kabisa duniani? Haya bana, pamoja na wasiwasi na mashaka walionayo, mashindano bado yanaendelea. Kwa hiyo mshindi bado hafahamiki, bado hatujui nani atakayeshinda mashindano. Kwa hiyo Yeoni anaendelea kutoa maelekezo. Bongsike ashughulikie maboga na mpishi Maeng mboga za majani. Haya, kila upande unaendelea na mapishi, kila mmoja anaonyesha uwezo wake wa kupika chakula, chakula ambacho hakijawahi kuliwa na mtu yoyote, chakula kipya kabisa duniani. Ngoja tuone itakuwaje. Basi muda unazidi kwenda, kengele zinazidi kuachia, na hii ni ishara kwamba waongeze spidi. Wanatakiwa waende spidi spidi. Bongsiki anaangalia maboga yako tayari, na Yeoni anasogea kwenye nyama, anasikilizia kama ziko tayari. Anafunua mfuniko ili aweze kupima kabisa. Anapima joto, na baada ya kupima anamwambia bado kama dakika 30 tena. Ina maana tusubirie tena dakika 30? Ndiyo Bongsiki. Tuanze kuandaa meza. Sawa. Haya, mapishi yanaendelea, bado wanapika bana. Yaani hii episode ni ya kupika pika tu. Wanaandaa sahani za kulia chakula. Wameshaanza kupamba chakula. Maana bado kidogo tu waweze kumaliza. Na nikukumbushe tu kwamba hii ni Your Majesty episode ya 15, au sio bana? Mpishi Maeng, naomba uniletee maziwa. Binti anaandaa maboga ameyasagasaga, yani ili pishi la leo hili. Sasa Felix anamwangalia Yeoni, alafu anachukua kile kipochi ambako humu ndo alisema kuna siri ya ushindi wao. Lakini hichi kiungo anapokimwagia, yani ni kama ile pilipili ya binti. Ile pilipili ya Yeoni aliyoisaga ile ndo kama hii hapa. Na baada ya kuiweka tu ile harufu yake kwanza, chafya zinaanza kutembea. Watu wanajiuliza hii harufu gani kali hivi?
Mpaka mfalme inamfikia. Geumu anasema hii harufu mbona kama naifahamu, pua ya huyu binti huyu sio poa. Yeoni naye ananusa hivi anaona hii harufu bana hapana. Fex yuko busy anakaangiza. Usiniambie. Mpishi Maenge anasema hii harufu sio harufu ya pilipili ya China hii. Yeoni anasogea karibu kuangalia vizuri. Anasema hamna, haiwezekani. Tayari ameshahisi kuna kitu hakipo sawa. Anko, hii harufu mbona hata mimi mwenyewe kama naifahamu. Yeoni yupo makini, anataka kuona je, anachokiwaza ndo kilichotokea au anawaza vibaya. Kwa hiyo anajaribu kuchunguza kwa ukaribu zaidi. Anaangalia hawa watu wanachuja kitu gani? Ni kitu ninachokiwaza au ni tofauti? Hapana, ole wenu. Ngoja mimi nikaendelee kuandaa meza. Sawa, ngoja tufanye hivyo. Sasa Wachina wana silaha yao nyingine ya siri, na silaha yao ni hii hapa, pombe. Ile pombe yao mbona ya ajabu? Binti mwenyewe anashangaa. Sasa wanaambiwa hii ni pombe ya kipekee sana. Ni pombe inayopatikana katika familia moja tu, Kofu Family. Wapishi wa China wanavutia sana kuwaona wanavyopika, lakini sidhani kama hicho ni chakula kipya duniani. Sijui Fex wanapika chakula gani, lakini nina uhakika ni chakula kipya kabisa duniani. Na sio chakula tu, pombe pia walokuletea ni pombe ambayo hujawahi kunywa kabisa toka uzaliwe. Na ninakuahidi utakapokunywa utaenjoy sana na kubaki na mshangao mkubwa sana. Maana na uhakika chakula hiki kipya na pombe iliyoletwa vinaendana. Sawa, ngoja tuone. Yaani mgeni anajiamini mpaka anampa mfalme wasiwasi. Kengele ya pili inaanguka. Muda unazidi kwenda, inabidi waharakishe. Yeoni anakuja kuangalia nyama hivi, anakuta wine imekaukia, ina maana iko tayari. Inatakiwa itoe kwenye chungu aanze kuiandaa, lakini mkono wake unamuuma. Wewe acha tu, ngoja nikusaidie. Naomba uniwekee kwenye kikaangio. Hamna shida. Upande wa pili Fex anaendelea kukaangiza, anaendelea kuandaa vitu vitamu. Yeye anachanganya karanga na kuku bana. Ushawahi kula karanga za kuku wewe? Wapishi mna cha kujifunza hapa. Wakati wa huku Meona nyama ya mbavu hiyo jamani. See. Mpaka tumbo limeongea bwana. Da. Sasa binti anaweka tena waini kwenye nyama, moto unawaka. We bwana we. Watu wanashangaa harufu tamu iliyotoka hapo. Hey, mpaka Jinmu kashtuka. Binti kaonyesha ufundi, kila mmoja kafurahia yani, kuanzia mfalme, mgeni, yani kila mtu. Da, anasema hiyo imekaa poa sana hiyo. Fex anaona, wewe unataka nini? Ngoja nikuonyeshe. Naye akatia mafuta bana, moto unawaka. Hii ishakuwa vita hii. Anamuonyesha kwamba hata yeye pia anaweza, yeye pia yumo. Asimchukulie poa poa Ye mwenyewe ni mtaalamu. Yeoni akaona okay sawa, yeye anaongeza tena. Sasa Yeoni anafanya kwa sababu anapika. Huyu mwingine sijui kama anaiga tu au naye kuna sababu anaofanya hivyo. Maana unapowasha moto kama hivyo ndio na sababu. Kuna baadhi ya mapishi sio ya kuwashia moto kama hivyo. Haya, kengele imebaki moja na mapishi yamekamilika, kila mmoja tayari ameshamaliza kupika. Wapo kwenye hatua ya kuandaa au unaweza kusema wapo kwenye hatua ya kuremba chakula. Kwa hiyo kila mmoja wao anaweka udamvu udamvu. Kama unavyojua wenzetu chakula chao waga kinakuwa na vitu vingi sana. Yani unakuta sahani mbili, bakuli sita, yani chakula kidogo, mboga za kutosha. Unakuta wali kwenye kabakuli kadogo, lakini mboga zimezunguka, sijui mboga za majani, mchuzi, nyama, sijui nini, kachumbari. Yani sio kama sisi wali maharage, ugali maharage na mboga za majani, wali, nyama na mboga za majani. Yani mboga zikizidi tatu unaonekana unaharibu pesa, au sio bana? Haya, kengele ya mwisho inaanguka, ina maana muda umefika, muda wa majaji kufanya kazi yao. Kwa hiyo wapishi wanaambiwa wasogee mbali na meza. Ni kama ile shuleni, kalamu juu, kama hujamaliza uishie hapo hapo. Sasa nikukumbushe kwamba hii ni raundi ya kwanza kati ya raundi tatu. Ina maana mshindi kabisa anatakiwa ashinde raundi tatu au ashinde raundi mbili au adraw raundi mbili ashinde raundi moja. Umeona? Haya, vyakula ni hivyo hapo, vimekaa poa, vimenona kweli kweli. Yaani muonekano wake tu unaonyesha kwamba ni vyakula vitamu. Lakini swali ni je, kipi ni kitamu zaidi? Basi katibu mkuu anaanza kutoa maelekezo namna zoezi hili litakavyokwenda. Baada ya kuonja chakula, kila mmoja atapewa karatasi na kuandika maksi ya chakula cha mwenzake, na maksi ya juu zaidi ni 10, kwa hiyo kati ya 1 mpaka 10. Na tutaanza na chakula cha Johnson. Haya, Yeoni anasogea mbele maana yeye ndo mpishi, na yule muonjaji pia anasogea mbele ili aweze kuonja. Kwa hiyo anachukua kipande kidogo anaonja. Lakini huyu muonjaji sijui ana shida gani, waga sikii utamu wowote yani. Sijui mdomo wake una shida. Na baada ya kuonja na kuona hakuna shida, mfalme na mgeni ni zamu yao ya kuonja. Hebu ona nyama ya mbavu ilivyopikwa mzee, imekuwa kama keki yani. Yani ina muonekano uliotulia yani, kama keki hivi na kimshikio chake. Mgeni kwanza ananusa, ana tabia kama ya mfalme, ananusa kwanza kabla ya kula. Na harufu yake tu kwanza inaongezea hamu ya kula yani. Naona mbona inanukia vizuri sana, lazima ni tamu. Wanapiga hivi, da, hizi movie hizi. Yani mtu anaigiza movie anakula vizuri hivi, du. Na kama kawaida msisimko. Huwezi ukala hiki chakula ukatoka salama, lazima limbwata likuguse kidogo, au sio bana?
Binti kuona akajua tayari hawa. Na hao wengine pia wameonja, wameisikilizia, ni tamu sana. Lakini kumbuka mdomo wa mgeni na mfalme una uwezo wa kujua radha zaidi kuliko hao watu wengine. Ndio maana wao waga wanasikia radha zaidi kuliko watu wengine. Yaani wao wakila hivi waga wanajihisi wameenda sehemu ambayo viungo vinapatikana, kama hapa kwenye shamba la mizabibu. Umeona? Ah, see, ukiwa na mdomo kama huu mbona hatari sana. Haya bana, wanaendelea kupiga. Yani mpaka wamalize bana, sio kuonja tu, wanakula. Wewe kama una njaa nenda kale tu aisee. Hii movie. Yani nyama ikigusa tu ulimi wangu inayeyuka yote. Inapotea ghafla yani. Kwani hiki chakula kinaitwaje? Hiki chakula kinaitwa bolgunon. Ni nyama inayochemshwa kwa kutumia waini. Huku mgeni anapiga tu yani mgeni. Inachemshwa kwa kutumia waini. Hii nyama sio tu ni tamu, lakini pia ni laini sana. Ikiingia mdomoni tu inapotea yote. Alafu nashangaa ina harufu ya matunda, harufu nzuri kweli kweli. Haya bana, mgeni sio mnafiki. Chakula ni kitamu, amesema ukweli. Yaani jaji anatakiwa awe hivi bana, sio unakuwa mnafiki mnafiki. Sasa mfalme anauliza, ulitumia waini kuchemsha nyama, mbona sisikii ladha ya pombe? Pombe ya kwenye waini iliungua na moto nilipokuwa na ikaanga nyama. Iliungua? Ndiyo iliungua. Kama unakumbuka ule moto ulivyokuwa unawaka, ndio ulikuwa unaunguza na kuondoa ladha ya pombe. Sawa. Haya bana, chakula ni kitamu mpaka Prince naye anakisifia kwamba chakula ni kitamu, kilaini, kina harufu nzuri, kiko safi, yani kiukweli unajua kupika. Yani kiukweli mimi naamini Wachina hawawezi kupika chakula kitamu kama hiki. Labda inawezekana unachosema ni kweli. Kiukweli chakula ulichopika ni kipya na ni kitamu sana. Asante sana. Lakini siamini kama hiki chakula kweli ni kipya, maana naona ni nyama ambavu tu iliyochemshwa kwa kutumia waini. Sioni kingine cha ajabu. Yaani mgeni anapinga kwamba hiki chakula sio kipya. Hiki chakula bado hakipo duniani kwa miaka hii ya sasa. Una maana gani? Miaka hii ya sasa. Hiki ni chakula kitakachogunduliwa miaka 100 ijayo huko Ufaransa. Na pia hiki chakula ni aina ya chakula ambacho wamama wa Ufaransa wapikia watoto wao. Kwa hiyo kila wakati napokipika hiki chakula huwa nawaza kingekuwa na ladha gani kama mama yangu angenipikia mimi hiki chakula. Mwisho niseme chakula hiki hakipo miaka hii ya sasa. Hakipo sehemu yoyote ile duniani kwa miaka hii ya sasa. Haya bana, haya maelekezo ya binti yamegusa mioyo ya watu sana yani. Mpaka mfalme anataka kulia, lakini watu wengine wanaonekana wamemuelewa anachomaanisha. Kwa hiyo hii imeisha hii. Na hata mgeni anaposikia maelekezo anabidi tu kukubali kishingo upande. Huo ndio ukweli. Ni muda wa kuonja chakula cha China. Basi Yeoni inabidi apishe ili Fexu aweze kusogea mbele, maana ni muda wa chakula cha China. Kwa hiyo Fexu anasogea mbele. Niambie, chakula gani hiki? Hiki ni chakula kipya kabisa mtukufu. Nimekipika kwa mara ya kwanza kabisa siku ya leo. Na aisee, vyakula hivi ndugu zangu, njaa haiwaumi kweli. Maana huyo ni kuku huyo, sio ng'ombe. Hey, anasema hii ni mixer ya kuku na karanga na amekipa jina la Gejong. Na hii Gejong inakuja na pombe special kutoka Kyufu Family. Sasa Yeone anashangaa, Gejong hiki chakula anakifahamu kabisa hiki. Anasema ina maana huyu binti ndo mgunduzi wa Gejong. Haya, mgeni ana enjoy tu na mfalme anatoa oda muonjaji aonje kwanza. Kwa hiyo anasogea mbele ili aweze kuonja. Aise jamani, aise jamani. Huyu muonjaji mbona kama anafaidi sana huyu. Yaani da. Haya bana, ni muda wa mfalme na mgeni kuweza kuonja. Mfalme anainusa hivi, anaisikilizia. Unajua ina pilipili eh? Kwa hiyo mgeni naye anapoinusa hivi ni kali, lakini anaonja na mfalme naye anaonja. Na viongozi wote pande zote mbili nao wanaonja. Haya, mfalme anaisikilizia hivi, bwana bwana, moto moto, pilipili hiyo mzee. Anaanza kuhisi ndani kuna waka moto, mara yupo kwenye mlima wa volcano. Anaendelea kupiga kitu kipo bomba kweli kweli yani. Huku mgeni naye hajabaki, naye yupo kwenye mlima wa volcano. Yaani midomo yao ya ajabu kweli kweli. Wanaendelea kupiga, inawasha lakini tamu. Mfalme kapiga mpaka anakohoa pilipili hiyo. Na sio mfalme na mgeni tu, kila mtu kaisikilizia. Chakula kiukweli kiko fresh, kiko bomba. Sijui matokeo yatakuwaje hapa. Umeikaanga lakini ipo rojorojo. Inawezekanaje? Nimeikaanga lakini sikuruhusu ikauke kabisa. Niliacha ibaki na majimaji kwa ajili ya karanga. Mfalme akaona okay, sawa. Umewezaje kutengeneza ladha tamu hivi kwa kutumia pilipili? Nimetumia mafuta ya siri. Mafuta niliyotengeneza kwa kutumia pilipili.
Hayo mafuta umeyatengenezaje? Maana ni matamu japokuwa yanawasha. Mfalme anapiga hii pombe, pombe special hiyo, na anaisifia kwamba pombe hii ni tamu sana. Hii pombe ya Sufu Family iko vizuri na inaendana vizuri kabisa na chakula hiki cha pilipili. Lakini una uhakika gani chakula hiki ni kipya duniani? Maana hapa Joseon kwa miaka mingi tuna chakula kama hiki kinaitwa Gangjeong. Mimi pia nilishakula Gangjeong na naijua ladha yake, lakini hii nimeipika tofauti kabisa. Nimetumia mafuta mapya ambayo hayapo kabisa duniani na nimeyaita Layu. Ni mafuta mapya ambayo nimeyagundua leo leo. Mafuta yanaitwa Layu. Sasa mgeni anaanza kumsifia Feksu kwamba yuko vizuri sana, amegundua mafuta mapya yanaitwa Layu. Kwa hiyo China inajivunia sana kuwa na mpishi kama Feksu, mpishi ambaye anagundua vitu vipya. Yaani anampa sifa kibao kwamba chakula hiki ndo mara ya kwanza leo wamekula wote, hakuna mtu humu ndani alishawahi kula chakula kama hiki cha mafuta ya Layu. Lakini Yeoni anasema na uhakika ametumia pilipili yangu huyu. Hata kama ni genius, huwezi kutengeneza Layu bila pilipili yangu ile. Sasa anakumbuka pilipili yao imepotea. Kwa hiyo anaanza kujiuliza, haikosi huyu ndo kaiba nini? Haya, mgeni anamwambia mfalme ni muda wa kufanya maamuzi sasa. Kila mmoja atoe asilimia zake. Chakula gani ambacho binafsi umekiona ni bora zaidi? Kiukweli mimi hapa naona chakula cha Feksu ndio chakula kitamu na bora zaidi kuliko chakula cha Joseon. Lakini chakula cha Joseon pia kilikuwa kizuri sana na kilikuwa kitamu kweli kweli. Japo siamini kama ni chakula kipya duniani, na hisi tayari kipo duniani. Lakini ukweli ni kwamba njia aliyoitumia kupika, kuchemsha nyama kwa kutumia waini, ni njia ambayo hakuna mtu aliwahi kuiona. Kwa hiyo siwezi kuwapa China max kubwa kwa kupika aina mpya ya Gangjeong. Haya bana, basi ni muda wa kila mmoja wao kuandika max ambazo anakipa chakula cha mwenzake kati ya 1 mpaka 10, na kila mmoja anasubiria kuona matokeo yanakuwaje ya raundi ya kwanza. Sasa mfalme anawapatia China max 7, na katibu mkuu anaposogea kuchukua matokeo, anapoangalia kwa mgeni anagundua mgeni ameweka max 4. Da, na hii ina maana kwamba China wameshinda bana. Da, yaani mfalme naye anawekaje 7? Weka hata moja hapo. Basi max alizoandika huyu anampatia huyu, na alizoandika huyu huku anampatia msaidizi wa huyu. Lakini anampa mfalme ishara, anamuonyesha kwamba umepewa 4 mzee, wewe umeweka 7, mwenzako amekuwekea 4. Haya, sasa ni muda wa kutangaza matokeo, nani mshindi. Lakini kabla ya kutangaza, binti anazuia na kila mtu anabaki anashangaa kwamba huyu nini tena? Stari tumeshaonja msosi, vipi tena? Nini? Kabla ya kutangaza matokeo, naomba uniruhusu nionje chakula cha China. Sasa mfalme anashangaa na kila mtu anashangaa kwamba kama ni kuonja, si hata baadaye tu unaonja, kwani mpaka uonje saizi? Na mgeni anamuuliza una malengo gani na ombi kama hilo? Najua Feksu ni mpishi mzuri, lakini kuna kitu nataka nihakikishe kabla matokeo hayajatolewa. Wewe Yeoni, acha usumbufu bana, matokeo yanatolewa na viongozi. Subiri. Samahani mgeni. Niambie, ni kitu gani unataka uhakikishe? Ni kiungo mfalme. Kiungo? Lakini siwezi kuwa na uhakika mpaka nionje chakula. Una maana gani? Unataka kusema Feksu ametumia kiungo ambacho hakiruhusiwi kutumika? Naomba nionje mara moja tu. Na kuomba mfalme. Sasa inakuwaje hapa? Hakuna. Mgeni anakataa kwamba hamna hiyo. Mtaka hakuna hiyo. Sasa sijui inakuwaje hapa. Maana mfalme naye hawezi kumsaidia. Lakini Jinmu akaona hapana. Yaani Jinmu kwenye hii movie, nimempenda bule. Jinmu kasogea mbele, kachukua plate ya chakula cha China, kamsogezea Yeoni. Alafu anamwachia kwamba onja. Na watu wanabaki wanashangaa kwamba huyu mpishi vipi tena? Yani mambo hayaeleweki tena. Anko, kwa nini umempatia? We Jinmu, kitu gani hicho unachofanya? Naomba unisamehe sana mtukufu, lakini tumruhusu tu aonje chakula. Mimi pia nataka nionje chakula cha Joseon nione ladha yake iko vipi. Maana sioni ubaya kwa mpishi kuonja chakula cha mwenzake. We Bailong, hii sio nafasi yako kuamua. Rudi nyuma. Mtukufu, hauoni kama hii inaweza kuleta dosari kwenye matokeo na ikasababisha tuonekane kituko mbele ya nchi ndogo kama Joseon? Balozi, kaa tu chini. Heshima ya nchi yetu kubwa ya China ipo rehani hapa. Naomba utoe ruhusa mtukufu. Yaani nimeanza kuhisi huyu Jinmu huyu ni Mkorea tu, anajifanya Mchina hapa lakini yupo upande wa Korea huyu. Basi mfalme anasema yeye kama mfalme ameruhusu wapishi wa kila upande waonje chakula cha wapishi wenzao. Na baada ya mfalme kutoa ruhusa, mgeni naye anatoa ruhusa kwamba naye ameruhusu wapishi wa China waonje chakula cha wapishi wa Joseon. Feksu anaonekana na wasiwasi. Jinmu anamwambia binti kwamba okay, unaweza ukaonja ili aone hiyo kitu anataka kuhakikisha kama ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo Yeoni anachukua kipande cha kuku ili aweze kuonja.
Wakati huo pia Jinmu naye anachukua kipande cha nyama ya mbavu anaonja. Sasa kuitafuna hivi kuisikilizia, bwana bwana hii. Anasema hii ladha hii, hii ladha hii. Ladha imekamilika, ipo timamu kabisa, 100% yani. Anasema kiukweli hiki chakula ni kipya, sijawahi kuonja kabisa kitu kama hiki. Wakati wa binti naye anaonja, sasa anaisikilizia hivi, anasema hii pilipili yangu kabisa hii. Hii layu imetengenezwa kwa pilipili yangu na uhakika 100%. Anauliza, hiki kiungo chekundu mmetoa wapi? Ni kiungo ambacho mmetoka nacho China. Sasa hili swali Jinmu hana majibu, anayejua kwa uhakika ni Feksu. Kwa hiyo inabidi aulizwe anayefahamu ametoa wapi. We Feksu. Feksu anasogea mbele, ndiyo, kiungo chekundu hiki ulitoa wapi? Hicho nilikinunua mimi kwa njia halali kabisa. Wakina Bongsiki wanachoka, amenunua tena kati kiliibiwa. Hii pilipili ni kiungo changu mimi hapa. Mimi na wapishi wangu tuliichuma, tukaianika, tukaisaga, tulifanya kila kitu kwa ajili ya hichi kiungo. Hii ndio ilikuwa silaha yetu kwa ajili ya chakula cha raundi ya kwanza. Sasa wewe umekipataje hichi kiungo? Mimi mwenyewe natamani kujua, aseme amepataje pataje hichi kiungo. Mfalme naye anakumbuka, maana binti alimwambia kwamba hichi kiungo ndio itakuwa silaha yao ya siri kwa ajili ya raundi ya kwanza ya mashindano. Sasa anaanza kujiuliza kama hichi kiungo ndio kimetumika kutengenezea hii kuku ya Wachina na kilikuwa kimehifadhiwa kwenye jiko la kifalme, hao Wachina wamekipata vipi? Mfalme, tutawasikiliza hawa wapishi baada ya matokeo kutangazwa. Kwa hiyo mimi naona kwa sasa tuamue kwanza mshindi ni nani. Balozi, unajua kwa wapishi viungo ni kama upanga kwa mwanajeshi. Sasa je, kama ingekutokea wewe ungeruhusu ipite hivi hivi? Hey, swali lo bwana balozi, tupe majibu. Kimya, katulia kimya. Wewe Feksu, hebu tueleze nini kilitokea, au ulienda kuwaibia kiungo chao? Anko, hapana, mimi sikuwaibia. Hichi kiungo nilibadilishana na kiungo kingine. Anasema alibadilishana na kiungo kingine. Lakini je, ulikuwa haujui kama wapishi wa Joseon watakitumia kiungo hichi kwenye haya mashindano? Kiukweli, we Feksu, umefanya kitu ambacho mpishi kamwe hatakiwi kukifanya. Umeiba viungo vya mpishi mwingine, alafu wala haujaniambia. Huu ujanja ujanja na uhuni ni aibu kwa nchi yetu ya China na aibu kwa wapishi wote hodari duniani. Na mimi kama mpishi siwezi kukusamehe kwa hili. Lakini anko, Feksu amefanya kitu ambacho mpishi yeyote yule kamwe hatakiwi kukifanya. Kwa hiyo kwa heshima ya nchi yetu nakubali kwamba raundi ya kwanza China tumeshindwa. Aisee, haya maamuzi magumu kweli kweli, yani kila mtu anashangaa, huyu jamaa vipi tena? Tunashindwa vipi tena? Mgeni anasimama kwa hasira. We Bailong, tunza heshima yako balozi, maana mshindi amepatikana. Yani mfalme anamaanisha kwamba atulie, asije kujiaibisha mbele za watu hapa. Ni kweli wapishi wa China wana uwezo mkubwa sana wa kupika chakula, lakini hata kama una uwezo mkubwa kiasi gani, haina maana kama hauwezi kujiheshimu na kuwaheshimu wengine ulionao karibu. Au nimekosea? Mgeni anacheka tu, lakini kicheko cha hasira, ana hasira hapo. Hey. Nashukuru kwa ulichokisema, lakini mimi nitaka tu kujua ametoa wapi hichi kiungo. Maamuzi yameshafanyika, mshindi ameshapatikana, mmeshinda. Sasa Jinmu anaondoka hivi, lakini Feksu anasema hapana, mimi sijashindwa. Anko, nitakuthibitishia kwamba nimeipata hiyo pilipili kwa njia za halali kabisa. Kubali kushindwa Feksu, maana umeiba viungo vya watu. Mimi sijaiba anko, mimi nasema ukweli, nimepata pilipili ile kwa njia halali kabisa, tena nimepewa na kiongozi wa jiko la kifalme. Hey, sasa hii inawashangaza watu, kiongozi wa jiko la kifalme ana maana gani huyu? Haiwezekani. Na mtu alinipatia hicho kiungo yupo humu humu ndani. Hey, mambo yanazidi kuwa mazito. Nani huyo? Nani alitoa viungo vya watu akagawa eh? Sasa Feksu anawaonyesha mtu mwenyewe ni nani. Anasema mtu mwenyewe ni yule pale. Wanashangaa, hey, nani nani kugeuka hivi bana, ni Prince. Binti anasema ina maana kumbe ni Prince. Haya bana, na hiyo ilikuwa ni episode ya 15 ya Mashine Safi wanaita Your Majesty. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane tena katika episode ya 16. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.